Kenya imetakiwa kujitayarisha kwa mvua kubwa zaidi za El Nino nchini katika muda wa majuma 5 yajayo. Taasisi inayoshughulikia uthabiti wa hali ya anga ulimwenguni ikionya kuwa utabiri unaashiria kuwa maeneo ya kaskazini na pwani ya Kenya yatashuhudia mvua kubwa zaidi, huku Nairobi na maeneo ya Mlima Kenya yakitarajiwa kupata mvua ya kiwango cha juu zaidi. Haya yanajiri huku maafa ya mvua yakiendelea kushuhudiwa nchini kama vile Brenda Wanga anavyoarifu.
Wakaazi wa Tana River wakiwa safarini kuhamia maeneo salama, maeneo ambayo yako mbali na nyumba zao kwa hofu ya kusombwa na mafuriko. Safari hii ikijumuisha pia mifugo. Wakaazi hawa wakitafuta afueni kutoka na mvua ya El Nino inayonyesha.
Maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo.
Hali ni ya taharuki saa hii. Saa hii ni kwa kutoa vyombo na kwenda mahali ambaye inastahili.
Wakaazi wa kijiji cha Bondi wana wasiwasi kuwa mvua nyingi inayonyesha itasomba nyumba zao. Wakazi hawa sasa wakitaka serikali kuhakikisha wanapata maeneo salama hata mvua kubwa zinapotarajiwa.
Tumeona kwamba kuna hatari ya mikurupuko ya magonjwa.
Wakazi hawa wakiwa miongoni mwa maelfu walioathirika na mvua za El Nino zinazoshuhudiwa nchini. Kwa mujibu wa shirika la Red Cross, tangu kuanza kwa mvua mwezi Oktoba, nyumba 80,000 zimeathirika huku biashara, taasisi na matibabu na hata shule zikiathirika. Watu 61 kufikia sasa wamefariki huku wengine wapatao 235 wakijeruhiwa na wengine 8 wakiwa hawajulikani waliko.
Hivyo ombi langu hasa kwa watu wetu wale wanaoishi karibu na mito ama karibu na maziwa, tafadhalini muondoke katika hayo maeneo.
Kenya Red Cross, what our responsibility is today is to provide shelter for them and provide clean drinking water. This we are going to do it together with Helping Hand, an organization that will provide water tracking for them. Because where they're living today, where they're actually living here, they are going to an area which does not have clean water. So Helping Hand will come in hand as their word, that to come and support this community.
Miongoni mwa walioripotiwa kupotea ni maafisa wawili wa halmashauri ya utozaji ushuru KRA ambao gari lao lilisombwa na maji eneo la Ramisi katika Lungalunga walipokuwa wakisafiri kuelekea Mombasa. Takwimu za serikali kwa sasa zikiarifu kuwa kaunti 33 zimeathirika na mvua kubwa. Katika kaunti ya Wajir, miji mingi imezingirwa na maji huku shule, taasisi za matibabu na hata vituo vya polisi vikiathirika. Kwa sasa, serikali ya kaunti zimeendelea kuwashauri walio maeneo hatari kuhamia maeneo yaliyo salama. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.